Taarifa nyingine, vita vya ubabe baina ya magavana na maseneta vilionekana katika mazishi ya marehemu Mzee Paul Kipruto Tirop, babake gavana wa Bomet Isaac Ruto. Magavana walisimama kidete na kusema kwamba kamwe hawatoruhusu maseneta kupitisha mswada wa sheria kwa nia ya kubadilisha uongozi wa serikali za kaunti. Mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae aliwakanya maseneta dhidi ya kupitisha mswada huo, akisema kwamba tume yake haina habari kuhusu mswada kama huo na hata ukipitishwa itakuwa kiukaji wa katiba. Tutakuletea taarifa hiyo katika taarifa zetu kuu za mwendo wa saa 3. Polisi mjini Isiolo wanamsaka mhubiri mmoja ambaye amemjeruhi mkewe kwa kumchoma na maji moto katika kisa ambacho kimeleta utata. Tunaarifa kwamba kisa cha mzozo huo ni shilingi 140. Kwa mujibu alioshuhudia kisa hicho, mhubiri huyo Francis Kirimi alikuwa amempa mkewe shilingi 140 kulipa deni kwenye duka moja eneo hilo, lakini badala yake mkewe akatumia hela hizo kununulia familia chakula. Mwanaume huyo alimchoma mkewe kwa kutumia maji aliyokuwa amebandika jikoni kupikia chakula. Mhubiri huyo kisha akawachukua wanawe watatu na kutoroka.
Wakanimwagia yote na hapo
Majirani walimpeleka mwanamke huyo katika hospitali ya wilaya ya Isiolo.
wakanisaidia. Na kutoka hapo majirani ndio walimleta hata hospitali na ndugu wangu mmoja, mpaka saa hizi sijui mahali yako na watoto.